Nitoe rai kwa wananchi na wadau wote kutumia mfumo wa kisuluhishi kama vile ngazi ya familia, ukoo na zingine zinazotambulika katika jamii kuhusika kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi kama kauli mbiu inavyoelekeza. Aidha, migogoro ambayo itashindikana ndiyo iende mahakamani. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi utasaidia wananchi kujikita zaidi kwenye uzalishaji, kwani migogoro mingi watamaliza wao wenyewe kwa njia ya amani.
Shughuli hizo ambazo wanazitoa na ambazo leo mtaenda kuzishuhudia katika mabanda yao, wakati mwingine zinapelekea uwepo wa migogoro na mashauri mahakamani. Kwa hiyo tukitumia fursa ya maonyesho na ya wiki hii na kupata elimu katika mabanda yao, tutapata elimu sahihi juu ya utoaji wa huduma wa hawa wadau, na tukipata elimu sahihi juu ya huduma wanazozitoa, tukapata huduma kwa namna ambavyo tutakuwa tumeelimishwa, kuna uwezekano mkubwa kabisa tukaziepuka migogoro mingi.
Serikali naiombe nisaidie mali yangu. Mimi ni mjane, sina watoto wangu nao hawajasoma, na mimi sio msomi. Watoto wangu hawajasoma, mimi na mimi si msomi. Kwa nini nyang'anywe mali yangu kwa kupitia mgongo wa serikali? Manispaa walimng'ang'ania, wenyekiti mtaa wangu wanalikataa, alafu manispaa wanaling'ang'ania kwa nini? Mimi mjane, naomba serikali, naiomba serikali.
Hiyo mwananchi yule ambaye anakuwa anastahiki kulipwa fidia kutokana na ardhi yake kwa namna moja au nyingine kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ikiwemo mfano ujenzi wa soko, stendi au kitu kingine chochote ambacho halmashauri inatija nacho, basi tunamshauri mkurugenzi husika kuweza kulipa fidia ili basi kuondoa malalamiko kati ya wananchi na serikali yao.
Lakini kwenye hilo swala ambalo unasema watu kuna wanaotuhumiwa, naomba niwaambie wananchi, passport haina longolongo wala haina kuficha. Unaomba mwenyewe, unajaza fomu mwenyewe, unajibu maswali mwenyewe, na unaingia pale unalipa pesa mwenyewe, na ukiingia ofisini pale unapewa control number, unaenda kulipa benki mwenyewe. Kwa hiyo hapo hakuna askari au afisa anahusika na pesa kwa njia yoyote. Kwa hiyo kama kuna watu au kuna askari anakuambia tilete hela, hela hakuna anayekamata. Pesa inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.